Somewhere one time, one time, a time the one time, one time. Every leader must know, one time. Power comes and goes, one time. Adui wa Gen Z, one time. Wewe Kasongo, one time. Sema ukweli.
Haya, Suneka, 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 mbuyamore, mbuyamore naende, mbuyamore kegima, mbuyamore bokong'u, harambee! Suneka mbuyamore, ng'aki mogoteba? Harambee! Basi, ngoja kidogo tu basi. Sasa abantu baminto mbuyamore, igo mbanchete ngwete ng'ange naenda mbaire mwensi pi togende komenya mwensi amo. I love you so much. Mbuya mono sana for this energy. I love you right back. Mbuya mono sana. Bona abantu baminto tiga mbatebi. Momanyete nkorigi tore egento. Ntori korigia egento? Motagete torigie egento? Gose bono motageti? Korigi tore egento. Bono buna tokona korigia egento iga, abamura aba tokorigia egento komo, banchikire gochisobo, nachiere korora kera oyomo. Rero, igo banachete ekina bache gotokwana iga. Igo ntagete kobabori iga kamoranche. Mimi nataka kuwashukuru sana kwa kufika hapa kwa wingi namna hii. Ninajua tuko na viongozi wengi hapa, lakini pia tuko na watu kama nyinyi wengi wanatungojea Nyamarambe. Sasa ninataka kuwaomba tafadhali, kwa heshima kubwa, hapa Suneka niko na warafiki wengi sana. Mheshimiwa beka chibana ichinze chonsi ipitororane talibo nechifuvusera mokire iga abantu baminto abarai bara babonchari gochakera omochumba oino Charles Onchoke gocha abantu bande bamino bare iga iga omheshimiwa Mugunde iga aria abanto mbara omwana ori bwopore naro omwana oyo nara mosoti oyo oborai bwa abasae oyo korwa omomura onde nara okoro kusungura noyo onde nare iga iga okoro Cosmas. Bono gaki tiga mbatebi igo ntagete kobasaba amabera ritang'ani egekogera ntagete I want only the principals to say something so erinde egesunte ngechi gotobwate ase tokogenda mwang'ere ribaga erio erinde ng'ete abageni boka erinde togende Nyamarambe tari boigo abarai bagusii bonsi pi noo bare igaa omong'ina Janet Ong'era oria omogaka ominto Professor Sam Ongeri oria omheshimiwa Bridget Ombati ori maega omogaka ominto Ezekiel Machogu nara endugu yane Dr. Ndari noare igaa Ensari Mache noera baba Murevi noo bara abarai bagusii bonsi noo bara abachumbe bagusii bonsi noo bara mpaka engineer Maragia bonsi noo bara tari boigo. Basi bono igo mware gokora iga. Mimi najua hata even my colleagues, our principals, they have been accompanied by a lot of leaders. Mimi niko na marafiki zangu hapa akina Kibagendi ambao tunatembea nao. Ninataka sasa tafadhali niwaombe kwa sababu ya wakati. Hata Mheshimiwa Omingo Magara yuko hapa, tuko naye, Mheshimiwa Oimeke na wengine wote, ndugu yangu Ben Momanyi kutoka Nyamira, wote wako hapa.
Mimi nataka kuwaomba tafadhali, wale wote tuko hapa, twende tuongee Nyamarambe. Munikubalie kwa hisani kubwa. Hata ndugu zangu viongozi, hatuta introduce mtu yoyote. Ninataka tu wale tuko nao principals wawasalimie ili tuende Nyamarambe kabla giza haijaingia. Tari boigo. Twaiwananire. Nimekuja hapa na viongozi wa kitaifa wenzangu katika upinzani ambao tunaandamana nao katika safari hii, na mtawaona wote hivi karibuni. Nimeandamana na aliyekuwa Vice President wa Mheshimiwa Kibaki ambaye anaitwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Niko na Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Niko hapa kwa gari na kiongozi wa chama cha PNU kutoka Meru, Mheshimiwa Peter Munya. Na pia niko na second deputy president wa Jamhuri ya Kenya, ndugu yetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sawa sawa. Mbuyatole Harambee. Harambee. Mbuyatole gose mbobetole. Basi wononye mwangere libaga, wale wa vuvuzela, wale wa banners, tafadhali ninawaomba kwa hisani yenu, hawa viongozi wetu kila mmoja atazungumza dakika moja mbili, ili tusichelewe tukishikwe na giza Nyamarambe. Nitaanza na Mheshimiwa Peter Munya.
Watu wa Suneka mjambo? Suneka oye! Suneka oye! Mimi sina mengi ya kusema, nimeona vile mmetokea. Sisi tulikuja hapa kuona kama mmeshikilia Dr. Fred Matiang'i ndio tuweze kwenda mbele na yeye. Munamjua yeye ana sifa ya kufanya kazi. Alikuwa ameshikilia serikali ya Uhuru vizuri sana, akaendesha elimu, si ndio? Akaendesha mambo ya ardhi, akaendesha mambo ya security. Si alifanya? Alifanya hakufanya? Alifanya hakufanya? Sasa kwa hii serikali ambayo inaanguka ni mdomo tu, mdomo tupu, na uporaji wa mali ya umma wa hali ya juu. Haijawahi kuonekana uporaji ule unaendelea saa hii. Kila kitu ni kuuza na kuiba, kuuza na kuiba. Mnataka hiyo iendelee? Mnataka hiyo iendelee? Wangapi wanataka, wanasema hapana? Wangapi nione? Wangapi, wangapi, wangapi? Kwa hivyo sasa tuweze kuenda na Matiang'i mbele, tumuunge mkono, tuende mbele, tushikane pamoja kama timu ya opposition, tuende mbele, tung'oe serikali, tung'oe hii serikali. Nionesheni nione. Harambee! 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 Asanteni Suneka.
Haya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Abandu basuneka mbuyamore, bandu basuneka mulembe, abana ba Nyasaye mulembe, abagusi mbuyamore, mbuya muno mwatoire omugambi muya Dr. Fred Okengo, togende tunyore obugambi bwa Kenya. Na sisi tumekuja hapa kuwaomba mtupe huyu kijana wenu, twende na yeye pamoja na Kalonzo, pamoja na Riggy G na huyu Munya, tuunde serikali ya Kenya.
Na vile mimi namuelewa, nimekuwa naye kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Huyu jamaa ni mchapakazi, haki ya Mungu. Na sisi tumesema twende pamoja, sababu yule aliye kitini State House leo ameshindwa na kazi. Yeye alitoa ahadi nyingi, Bwana Ruto. Hapa alisema kutakuwa na airport ya Suneka. Watu wa Kisii mko na airport? Jana tumekuwa tunatembea tukikuja upande ule mwingine kutoka Keroka, alisema anaweka dual carriageway sababu town ya Kisii imefinyika, ili iwe dual carriageway. Tangu atoe hiyo ahadi miaka 4 imekwisha. Mko na dual carriageway? Tumekuwa Nyamira, alisema anajenga damu. Tulianzisha na Uhuru nikiwa waziri wake wa maji, damu ile ya Magwagwa, damu ya Bunyunyu. Haki ya Mungu, hadi sasa kuna chochote amefanya. Tulikuwa na cancer center, tulikuja na huyu Matiang'i na Uhuru Kenyatta, tukaanzisha cancer center hapa. Miaka 4 hakuna chochote kimefanywa cancer center kujengwa hapa. Kweli si kweli? Si ameshindwa na kazi? Sekta ya afya imeharibika, haijaharibika? Sekta ya elimu imeharibika, haijaharibika? Aende asiende jamani? Alafu ati yeye badala ya kuja kutengeneza the transformative project za Kisii na Nyamira, analeta ati kitu inaitwa Nyota. Ati analetea vijana nyota. Leo nataka niambie vijana wa Kisii na Nyamira, hiyo nyota ni pesa ya World Bank, sio ya Ruto bwana. Na akileta hizo pesa mukule, lakini msimpe kura, sawa sawa? Hapo mmeamua ni one term. Mmeamua ni one term. Hata alete nyota, hata alete mwezi, hata alete jua. Ni mbaya. Semeni mbaya. Semeni mbaya. Hata ameze Brufen ni mbaya. Hata aweke mawe ni mbaya. Asante, Mungu awabariki.
Ndugu yangu, kolera yetu, kiongozi wa Wiper, presidential candidate wa Wiper, Vice President wa Kibaki, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Asante Suneka hoye! Hata wale huko juu kule juu, Suneka hoye! Nikisema Wiper tutakubaliana tunakomboa Kenya. Nikisema Wiper, komboa Kenya. Nikisema Harambee, one term. Si namna hiyo? Wiper! Wiper! Suneka! Matiang'i! Kalonzo! Harambee! Hapa ni Suneka. Mbona ile Suneka ingine ilikuja Fred haikuwa watu wengi namna hii? Kwani ile wasichana yangu wawili niwapatia ndio wamezana namna hii? Aya, ya. Nadhani nitaweka break. Yaani watu Suneka wakati huo anasema tukuwa pamoja. Lakini sasa tumekuwa pamoja na Fred Matiang'i. Mnataka tusonge mbele pamoja? Wangapi wananipatia Matiang'i tusonge mbele kabisa? Sasa hii timu inajua kutengeneza nchi. Umesikia amesema mimi nilikuwa makamu wa Kibaki, tulianzisha free primary education. Kasongo ameharibu. Hata sasa kupeleka year 10, grade 10 haijulikani. Nilisikia anatembea jana akisema siku hizi ukifanya ilikuwa na ukipita vizuri unapata A, si ni kweli? Siku hiyo unapata ile ilikuwa ya kuanguka E, ndio na mambo gani yanapindua inakuwa kitu haijulikani. Yaani hata elimu, mimi na Matiang'i tulikuwa mawaziri wa elimu. Mimi kabla yake tukaanzisha free primary na tulikuwa na mipangilio ya kuwa na free secondary in all our public schools. Kitu naweza kuwaambia, tukichukua mamlaka watu wa Suneka, nataka niwahakikishieni tutaboresha elimu, it will be free kutoka cradle nursery Mpaka form 4 ama ile grade ambayo inawekwa sasa, lazima kwanza tupige hiyo msasa, tujue kitu inaitwa CEB, hata walimu waelewe ni nini, watoto waelewe ni nini. Lazima kwanza hii kitu tuitengeneze upya, ama namna gani? Kwa hivyo Fred, na sisi tunajua mambo haya, kwa sababu ameharibu elimu, ameharibu matibabu, sasa haijulikani. Ndugu yangu Eugene amekataa, amesahau kuambia hii ya Ruto ni sha, shi, sho, shu, shu. Hajulikani kitu gani. Hata linda mama ameharibu, amekosa kulinda mama. Tuna sababu nyingi. Ameharibu mkataba wa kisheria. Hata leo nimeona magazeti imeandika mawaziri wake wenyewe wamekosa hata tabia. Under Public Integrity Act, Ethics, Public Ethics Act, hakuna waziri ambaye anaruhusiwa kwenda kuhutubia mikutano ya siasa. Hawa wote ni wakiukaji wa katiba, wao mahali yao ni kupelekwa ndani. Kwa hivyo mambo haya ni wazi, tuna kazi nyingi. Kazi iliyo mbele yetu, ndugu zangu wa korera zangu, ni kukomboa Kenya. It is not going to be a normal election. Lakini tunataka kuhakikishieni sisi hatutakubali na tunakubaliana sisi zote pamoja na watu wa Suneka, watu wa Bagusi wote, hata walioko ng'ambo, kwamba Ruto hataruhusiwa kuibia mtu mwingine kura. Na hii sio ile timu, hii sio ile timu ya kuibiwa kura. Si mnakumbuka mimi na Raila miaka 15 anatuibia? Hapana, haitawezekana tena. Tumechoka na watu wa Kenya wamechoka. Ndio sababu wanaweka the wrong leadership in place. Kazi ambayo tulianzisha na Raila tutakamilisha na hawa ndugu zangu, mpaka Kenya iwe mahali pa heshima, mpaka hata I remember one time, I think Professor Ongeri, you remember we took off from Suneka Airport one time. Ilikuwa usiku. Wakasema hey, hii kitu hapa ni short runway. Au wamekuja wamesema watatengeneza Suneka Airport, sasa wamehamisha wanapeleka kwingine. Serikali ya udanganyifu mtupu. Kwa hivyo hii ni makateli. Hao watu wanaua watoto wetu na kupiga risasi. Rais gani duniani umewahi kusikia akisema, akitoa amri ati watoto wakifanya maandamano wapigwe risasi kwa miguu? Huyo ni rais ama ni njambazi? Wangapi wanasema huyo ni njambazi, sio rais? Kwa hivyo tumeamua manjambazi wanatumia wahuni siku hizi, hata polisi hawana mamlaka. Badala ya polisi kulinda wananchi, wao wanasimamia wahuni waje waharibu mikutano kama ile tulikuwa nayo jana. Lakini huwezi kuharibu, huwezi kudhoofisha mafikra ya watu kuliko mahali ambapo wanaweza kuvumilia. Kwa hivyo we want to come to tell you, korera zangu, tomorrow will be a brighter day. Kesho is going to be a different country. We are not going to allow Ruto to run down this country. Sasa hivi amekuwa na tabia sasa ya kuuza strategic public institutions. Kama aliuza sasa, ameuza Kenya Pipeline, hata M-Pesa anauza. Tumeenda kotini, tulimkomesha akiuza uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Mimi na Eugene tukaenda kotini tukamkomesha. Mnakumbuka muhindi alikuwa anaitwa Adani. Huyo huyo Adani ndio huyo wanauza 204 billion Kenya shillings shirika la Safaricom. Safaricom ndio the goose that lays the golden egg. We want the people of reputation, proper repute kama Vodafone International. Wajue wana deal na crooks, wafikirie hiyo mambo. Kuuza 15% ya mali ya umma bila kuwashirikisha Wakenya, tutakomesha mambo. Wangapi wanasema tusikome, tusonge, tusonge, tuhatua mbele? Hatutakubali Safaricom iuzwe kwa bei ya kununua kuku, ama sivyo? Na kwa hivyo tuko pamoja, tutahakikisha all these things. Wote ambao ni wawekezaji, we are placing them on notice. Any investor who is trying to buy a public strategic institution ajue kwamba tukichukua serikali mwaka ujao, We shall have to review and where necessary reverse those maneno, kwa na utafuata utapata kwamba mahali wanauza kuna share fulani wanapata 10%, 20%. Hii imekuwa serikali ya makateli. Hii sio serikali ambayo inaweza kupatiwa heshima. Ndio sasa watu wanasema it's a revolutionary time, kwa sababu lazima tukomboe Kenya. Mko tayari? Mko tayari? Nyinyi nitawapatia Riggy G waulize kama nyinyi mko hapa ni Suneka. Si namna hiyo? Mnataka Suneka hoye! Kolera hoye! Wangapi wanasema Ruto one term, one term, one term, one term? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, ndugu yetu, the second deputy president of the Republic of Kenya, ndugu yangu mkubwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
He, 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 he. Hapa ni Suneka, mumejitokeza namna hiyo, mimi natolea nyinyi kofia. Hata wacha nipande hapa juu tuelewane. Haya, Suneka oye! Suneka oye! Biamure, Biamurende, hamjambo, muriega, muriega rĩngĩ. Hi kuzo, hi cousin, cousin hi. Makazini wapendane wasipendane, makazini watembeleane wasitembeleane, makazini watafute serikali pamoja wasitafute. I am happy to be home hapa Kisii kwa my cousins. I have missed you, my cousins. I have missed you, my cousins. And I love you. Mimi nimefika hapa kama familia kuja kutembelea our cousins kwa sababu sisi ni watu moja. Jamii ya Abagusii na watu ya Mlima Kenya, we are one thing. Kwa mambo ya biashara tuko mbele kama mfuko ya shati, si ndio? Kwa mambo ya matatu tuko mbele, kwa mambo ya manyumba, mambo ya ukulima, hata jela, sisi na nyinyi ndio wengi. Harambee! Unajua watu ya tafutaji lazima wapate matatizo pale na pale, si mnanielewa? Mnanielewa mwalielewi? Harambee! Mimi nimekuja hapa nyumbani kutembea kwa mwaliko ya ndugu yangu Fred Matiang'i. Jana tumekuwa na sherehe maalum na ya maana sana katika jamii ya Abagusii. Jamii ya Abagusii ni jamii ya heshima, lakini haijapata maendeleo na mambo yengine kwa sababu hamukuwa na kiongozi, si ndio? Mlikuwa mkienda kutafuta serikali mnapitia kwa third party, hamuendi kwa meza direct. Sasa wakikula wanakula miguu, wanakula mbavu, mnapewa matumbo, si ndio? Mumechoka na matumbo, mumechoka na matumbo. Sasa tu vile jana wazee ya jamii ya Omugusii, Matundura mzee wetu na wengine kina Profesa Sam Ongeri, wazee wa hekima, wa maana, wa heshima katika jamii, wamepiga darubini, wameangalia, wamepima, wamekubaliana kwa kauli moja ya kwamba lazima jamii ya Abagusii ikuwe na kiongozi na msemaji. Na jana ikaamriwa mchana, kila mtu akiona ya kwamba kiongozi wa jamii ya Omugusii na msemaji pekee ni Dr. Fred Okengo. Wangapi wamekubaliana na hiyo? Wangapi wamekubaliana? Basi sasa mimi kama mmepitisha hiyo, wacha nifanye kazi yangu. Mnajua chama yangu inaitwa nini? Inaitwa nini? Kazi yake DCP,
DCP Suneka, tusikize ground ama namna gani? Tusikize. Haya, hapa ni Suneka, hapa ni Suneka. Riggy G amefika kusikiza ground hapa Suneka. Munasemaje? Ati Suneka munasemaje? Hapa ni one term. Wacha tuone. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Basi sisi tumefurahi sana. Mtupatie huyu ndugu yetu Fred Matiang'i. Amekuwa Amerikani. Tumeona mambo imekuwa ngumu. Tukasema mambo ikiwa ngumu familia inaketi pamoja. Tukaenda mpaka Amerika. Tukamwambia wewe kiongozi, kumeharibika kule. Wakikuyu wanasema kumedhuka. Si ndio? Kumefanya nini? Kasongo ametumaliza. Amepiga Gen Z risasi. Amesema tupigwe risasi ya mguu. Ameiba mali ya Kenya. Ameharibu uchumi. Ameharibu masomo. Ameharibu matibabu. Amebagua jamii ya Wamgusii. Tukamwambia kijana, toka Amerika huko kwa wazungu, kuja nyumbani utusaidie kufukuza Kasongo aende nyumbani. Harambee! Si amefanya mzuri? Ama angekaa huko asaidie wazungu tukiumia? Asaidie wazungu ama nyumbani? Hapa nyumbani. Sasa mimi wiki miezi alipokuja akanialika hapa Kisii. Yule kijana ya Kasongo, hii anaitwa nani? Hapana, hii hapa. Hii gavana anaitwa nani? Ati Simba. Simba ya saa ngapi? Hiyo ni Simba gani? Hiyo ni Simba Malala. Sasa huyo Simba yenu hiyo anasema ati Riggy G amealikwa na Matiang'i Kisii, ati hawezi fika Kisii, hawezi. Ni ya mama atadu. Mimi nasema unajua huyu Kasongo alikuwa anataka kuniharibia jina kwa sababu anajua mimi ni maarufu. Alitaka nisitembee Kenya. Anasema ati mimi nakaa mlimani sitembeangi Kenya. Mimi nauliza, hapa ni Nyeri, hapa ni Kirinyaga, hapa ni Nyandarua, hapa ni Tharaka Nithi, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni Kisii. Wangapi wamekaribisha Riggy G? Wamekaribisha Riggy G. Harambee! Wacha nimwambie ndugu yenu, my people, you have a great leader here. Alifanya kazi na Uhuru Kenyatta, akapewa maneno ya masomo akanyorosha, akanewa mambo ya usalama akanyorosha. Huyu kiongozi atakuwa kiongozi wa maana katika Jamhuri ya Kenya, si ndio? Si tutaunda serikali pamoja? Si kazi ni mingi hapo, tutagawana, mmoja ashike hii, mwingine ashike hii, namna hii namna hii, tuendelee, si ndio? Lakini ndio huyu kiongozi afaulu, lazima muunge mkono kutoka nyumbani. Charity begins at east or west, east or west. Huyu Fred Matiang'i hawezi faulu kama hana support nyumbani, na njia moja ya kusupport yeye ni kumuondolea wale vijana wanatumiwa na Kasongo kumtatiza na kutatiza jamii, si ndio? Adui yenu kubwa ni wasaliti wa jamii ya Wamgusii, wale ambaye wamekubali kuuza jamii kwa Kasongo, wanafikiria tumbo yao. Jana huyu gavana wa hapa Kisii amepewa pesa na Kasongo wakiwa na Osoro na Nyakundi na yule Zahil, wametafuta wakora wahuni, wamenunua mapanga na mishale na fimbo, wampige wamuue Fred Matiang'i jana pale Keroka na pale Kisii.
Ni aibu, si aibu? Sasa nyinyi mkitaka huyu kiongozi afaulu, kwanza msafishe Kisii. Msafishe. Wasaliti wote mfanye nini? Huyu governor ni one term, si one term? Huyu Arati ni one term, si one term? Wangapi wanasema Arati ni one term, one term, one term, one term? Aende nyumbani asiende? Aende nyumbani asiende? Na hiyo vijana watatu ambaye wanatumika, wanapewa pesa kila mtu milioni 2 kila wiki, wamtatize Matiang'i, watatize jamii ya Wabugusii. Msafishe, mtasafisha? Mtasafisha? Na mimi nitaangalia huyu kiongozi ataheshimika Mlimani, ataheshimika Ukambani, ataheshimika Ingo, ataheshimika Pwani, kama kwanza ameheshimika nyumba. Ana kama hakuna heshima nyumbani, hakuna heshima atapata nje. Ni makosa watoto wadogo kumtukana Matiang'i hapa Kisii. Watu wanasema yeye ni bure, hakuna kitu anajua, oh sijui nini. Mimi wacha nimwambie pale Mlimani, hiyo vijana wote ya Kasongo, hakuna kamoja kanaweza kunitukana kakiwa Mlimani. Wanatolewa na vijana mbio. Vijana wanatoa mbio. Wakitaka kunitukana anawakombolea ndege, wanaenda kunitukana wakiwa Sugoi. Lakini wakifika Githurai, kiingilio ya mlima, wanafunga mdomo. Mimi nataka huyu Arati na hiyo vijana watatu muwafunge mdomo wakiwa hapa Kisii, wasimtukane huyu kiongozi. Harambee! Matiang'i alindwe asilindwe? Aheshimiwe asiheshimiwe? Mimi nataka nimuhakikishie tutafuta serikali pamoja. Na tumesikizana kati ya Matiang'i na mimi na Kalonzo na Wamalwa na Muturi na Tebea, Martha Karua, tutaketi, tutatoa kiongozi moja wa kupambana na Kasongo. Na sisi sote, kama mimi Riggy G sitapata, nitaunga mkono yule ambaye atapata. Huyu Fred Matiang'i asipopata, ataunga mkono yule atapata. Huyu Kalonzo Musyoka asipopata, ataunga mkono yule atapata. Huyu Eugene Wamalwa asipopata, ataunga yule atapata mkono, kwa sababu huyu Kasongo ni mtu ya kupambana naye. Mimi namjua sana, mimi namjua, mimi ndio kiboko yake. Si nilimsaidia? Mimi nilimsaidia akakuwa rais wa Kenya, nikamtafutia kura milioni 4. Kufika pale akanisaliti, akasaliti watu wangu, akatupiga teke, akatuchenga, akatudanganya, tukawachana na yeye. Sasa analia, oh, hii mlima imeenda. Tulimwambia usiguse mlima, ukigusa utateleza, si ndio? Sasa anasema mimi ni mkabila. Siku niliunga yeye mkono, alikuwa Mkikuyu, alikuwa Mumeru, alikuwa Mwembu, si ni Kipchirchir, si nilijua? Sasa hiyo kura mimi na watu yangu tukiamua tupatie Matiang'i, atadu? Atadu? Eh? Sasa yeye analia, analia. Sisi tulikuwa na yeye na contract ya miaka 5, akaharibu contract. We are terminating the contract and enter the contract with another leader, si ndio? Ya mwisho ndio tupatie wengine nafasi. Sasa mnajua Machogu, waziri wa elimu, kiongozi wa maana, alikuwa anatetea Wakisii hapo kwa baraza la mawaziri. Nafasi ya kazi ikipatikana, anasema tupatie. Jeshi ikipatikana, tupatie. Kasongo kwa sababu anachukia Wakisii akamfukuza, akasema ni mkabila. Nikienda kumuuliza kwa nini umefukuza Machogu, anasema hiyo mtu ni mkabila, kazi yake ni kufikiria mambo ya Wakisii. Ninaona wewe Riggy G umeharibu, amekuwa mkabila kama wewe. Sasa nikamwambia okay, sasa hii jamii imewachwa na nani? Okay, sawa, wacha Machogu aende. It's okay. Tena alimfanya madharau, anapatia deputy yake, ule alikuwa deputy governor akuwe waziri. Nikamwambia okay, sasa hii Wakisii nani atawachunga? Asema oh, Wakisii niko na kiongozi. Niko na kiongozi wa Kisii. Nikamuuliza kiongozi gani? Ile kitu aliniambia, na hii mtu hana adabu. Hana adabu. Anadharau jamii ya Wakisii. Hata mimi naona haya kumwambia vile aliniambia.
Eh? Wacha niwache. Wacha niwache. Eh? Nimwambie, mtakasirika. Roho yenu itachafuka. Niseme nisiseme? Unajua Kasongo aliniangalia kwa macho. Mimi Riggy G, mtoto wa Mau Mau, nikamwangalia macho kwa macho, eyeball to eyeball. Akaniambia, mimi nimeangalia hii Wakisii, viongozi yote ni bure. Kiongozi yule ninaamini na ninaona ataongoza jamii ya Wakisii kabisa ni Silvanus Osoro. Eh? Ni madharau si madharau? Ni madharau si madharau? Sasa nyinyi, mtu kama Kasongo anadharau nyinyi kama jamii, mnaweza patia yeye kura? Wacha nimwambie my cousin, unajua mimi ni mtu ya fujo kidogo. Nikikasirika niko fujo kidogo. Haki ya Mungu, Kasongo akifikisha kura 10,000 hapa, nitakuja na kiboko nichape nyinyi. Harambee! Kasongo aende asiende? Nisalimiane nyumbani. Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja siku gani? Eh? Mtaletwa na nani? Mtaletwa na Matiang'i? Lakini kabla hamjakuja, nataka miezi 3 nisikize ground, nisikie mumesafisha ile watu yote natukana Matiang'i na jamii, mumekomesha hao, mumewakomesha, mumewakomesha. Wakomeshwe wasikomeshwe? Wakomeshwe wasikomeshwe? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Haya, bono nkogenda tore harambee, harambee. Abanto ba Suneka buna nabatebia abana baino iga na abange whom I work with, Mheshimiwa ino Charles Onchoke, Mheshimiwa Cosmas Ayeko, Mheshimiwa Joshua Maragia, Mheshimiwa Buffalo Imeke, Mheshimiwa Stella Opore, n'aba MCA mbara bange iga tokora emirimo na barabwo, Mheshimiwa Sungura, Mheshimiwa Ombati, Omheshimiwa Wilkins Omochokoro, Omheshimiwa Mosoti the youth leader iga ige Mbulembe, n'abarai n'abange bara aba Jubilee tiga togende Nyamarambe. Lakini nkorere iga ntegerere moigwe, tegerere abanto baminto, abanto baminto nkorigi tore obogambi ense eye, igo totagete tobe amo tosikane, toigwanaine. Tebia abarai baito bari bachorire, inche igo mbasigete kera omonto naende ntagete tobasike, naende onye ring'ana rikoba ororo tokwane amo buna abana abamo, lakini kogenda korigia abanto bache gosaria emesangerekano yaito aitari amasikani. Mwanchire bori ng'a aitari masikani mobakani kabisa, we will not accept amang'ana ayio. Ntokwana amange ekero twaikire Nyamarambe. Koande Charles Onchoke abakwanie dakika eyemo tomanye kogenda. Aya, harambee, harambee. Basi aya, Nyasaye abasesenie. Aya, toike nka buya mbuya mono, togende togende togende. Harambee, mbuya mono. I want the
DJ, nipatie ngoma tafadhali, tukienda Nyamarambe. Tuende tuende DJ, DJ nipe ngoma tafadhali, DJ ngoma.
One time, one time, I time the one time, one time. Every leader must know. One time, power comes and goes. One time, adui wa Gen Z. One time, wewe Kasongo. One time, sema ukweli. One time, wewe muwazi. One time, adui wa Gen Z. One time, wewe Kasongo. One time, sema ukweli. One time,